Nimeshindwa kushawishi namua kunumiza nafsi, ati nimekosa nini? Meseji zako simu unazopigiwa hazieleweki, taki kwa nini? Mbona unanionea? Nilikumba uache mara mimi nilikataza.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Ah. Wewe ndio uko hapa?
Eh, ndio niko hapa.
Nikajua kuna kijana hivi.
Kijana yupo ananisaidia, lakini mimi ndio mhusika mkuu.
Kwa unaweka movie.
Kila kitu mpaka ukitaka filamu mpya kabisa unapata.
Haya. Nyimbo unaongeza shilingi ngapi?
Hapa nyimbo moja 200.
200.
200.
Basi niwekee nyimbo kama 10 hivi.
10.
Eh. Alafu kali kali zile mpya mpya zile.
Wala usihofu tena mpya.
Hivi mzee uko furu.
Kila kitu hapa kinapatikana.
Ah. Hongera. Ah. Haya maperfume hapa. Ah, aisee mzee, vitu vyako unanunulia wapi hivi?
Hivyo vya kutoka Mbagala huko.
Ah.
Eh.
Baba unatisha.
Eh.
Ah, unatisha sana. Ah. Eh. Ila niwekee nyimbo nzuri bwana.
Usihofu, ndio nilipata mashine hapa nachezea mashine.
Niwekee nyimbo kali mzee.
Wala usihofu.
Yaani mimi naulizia bei tu manake hapa. Ah, kila kitu ni kizuri.
Ndio.
Mm.
Kwa maana hiyo leo kwa ajili ya nyimbo tu.
Ah, mimi nyimbo tu.
Basi utakapopata pesa ndio tutaelewana.
Eh, haya mafuta nayo.
Hayo mafuta wewe utakapopata pesa, si umesema leo huna hela.
Eh.
Hata nikutajia bei sitakuwa najisumbua tu.
Eh, ah.
Eh.
Okay.
Wewe utakapokuwa tayari tutakuja tutaelewana.
Yaani mzee niwekee nyimbo huko, nataka nyimbo nzuri.
Eh. Za kileo leo.
Eh.
Basi haina shida.
Nyimbo mpya mpya yani. Ah, baba.
Naam.
Ah, uko vizuri.
Hapa kwenye ndio kwenyewe.
Yaani hapa mtu akosi kitu.
Sawa sawa.
Hizi shampoo nazo bei gani hizi?
Hizo hazina tatizo, wewe chagua chagua atakachokupendezea hapo tutaelewana.
Au sio?
Eh.
Ah. Safi sana. Ah. Ni shampoo mzee?
Ndio.
Shampoo zako unanunulia wapi hizi?
Za kutoka Mbagala hizo.
Ah.
Eh.
Vitu vikali.
Wewe unafahamu tena Mbagala ni?
Eh. Ai, see. Ah. Tayari mzee, mimi nataka niondoke na haraka.
Una haraka leo?
Eh.
Basi tayari hizi hapa hizi hapa.
Okay, hizi pipi nazo kwa ajili ya wateja ni?
Eh. Vipi kwa ajili ya wateja? Eh, zinauzwa 100 100 tu.
Kwani naweza nikachukua? Ah, 100 100 tena?
Eh. Eh.
Eh. Asante, nashukuru.
Ah.
Eh, hata kabisa hela yako. Niondoke na haraka mzee.
Bado hela bado.
Eh?
Bado hela.
Hela?
Eh, bado hela.
Kwani umeniwekea nyimbo ngapi huku mzee?
Nyimbo 10.
Sasa nyimbo 10 ndio hiyo hela mzee.
Eh, na vitu ulivyochukua.
Vitu nimechukua.
Eh.
Vitu gani mzee nimechukua?
Vitu ulivyochukua hapa.
Mimi sijachukua chochote, mimi nilikuwa naangalia angalia tu.
Ah ah. Kwa maana mimi sijakuona. Mimi nachezea mashine kwa lakini naangalia sehemu zote za huko.
Eh, au unaona ipochi mzee, huku kuna nguo za mazoezi tu huku.
Ah ah, sio ngoja.
Mzee vipi?
Hebu leta.
He, we mzee vipi?
Wewe una hizi nguo za mazoezi hizi? Ah, niambie hizi nguo za mazoezi. Hizi nguo za mazoezi? Wewe una utani na mie? Una utani na mie?
Mzee wangu naomba unisamehe.
Nikusamee nini?
Samehe mzee wangu, tamaa tu hizo.
Sasa kwa taarifa yako, shika.
Samehe babangu.
Shika. Shika kwanza.
Mbona unachukua simu?
Ah, shika. Hii simu uipati mpaka kisha umeleta 25,000. Nakuuzia pamoja na hivi vifaa vyote vilivyokuwa hapa.
Samani ni tamaa tu.
Hakuna kusamehe.
Eh?
Hakuna.
Naomba simu yangu tu.
Katafuta 25,000 uje kuchukua vitu vyako, nishakwambia. Kabla cha kupiga kelele ya wizi hapa.
Mzee samahani, naomba tu simu yangu mzee.
Nikuuzie hivi vitu. Ah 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 ah.
Hiyo 10,000 yani baki nayo tu mzee wangu.
Sasa ngoja nikwambie. Mambo ulioleta wewe hapa, si tushafanya miaka mingi iliyopita. Huu mambo ya wizi sasa hivi tumeacha. Tunataka tuangalie familia zetu. Hivyo kwa akili yako mimi niko hapa mtu mzima. Nitakuwa naomba kijinga jinga kweli? Mimi naangaza simu zote za kazi za kwangu. Wewe leo unataka kuniibia maana yake nini? Kwa hiyo nakuomba tafadhali usinione mimi boya. Mimi sio boya. Mimi kitambo mji huu.
Umenielewa?
Sawa mzee wangu, nimekuelewa.
Huo wizi wako unaoleta huo mambo hayo si watu washafanya zamani.
Da, mzee wangu nimekuelewa, naomba unisamehe.
Nikusamehe nini sasa?
Tamaa tu babangu. Wapi babangu?
Wewe katafute 25,000.
Da, babangu 25 mimi nitaipata wapi saa hizi?
Mimi nataka nikukomeshe tabia hii, uache wizi. Mtoto wa kike utakuwaje mwizi? Hivi wewe kweli mtoto wa kike kweli unakuwa mwizi kweli? Uone unatia aibu kwenye familia yako. Ah, fanya haraka. Fanya haraka nimekwambia. Ah, potea. Potea.
Nimeshindwa kushawishi, naamua kunumiza nafsi.